Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Said Meck Sadick leo amezindua wiki ya usafi wa mazingira kwa mkoa wa Dar es Salaam kuelekea maadhimisho ya siku ya uhuru wa Tanganyika ambayo kilele chake ni Disemba 9. Tujiunge na mwandishi wetu kwa taarifa kamili.
Bwana Sadick amezindua wiki hiyo katika viwanja vya wazi vya kata ya Ndugumbi, manispaa ya Kinondoni, kujumuisha wafanyakazi, watumishi na wananchi wa manispaa hiyo kufanya shughuli za kusafisha eneo hilo. Katika zoezi hilo, mkuu wa mkoa, mbali ya kuhimiza usafi kuwa jambo muhimu kwa kila mtu mahali alipo, ametumia fursa hiyo kutoa ufafanuzi kuhusu kauli ya Rais John Pombe Magufuli ya kuagiza maadhimisho ya mwaka huu yafanyike kwa shughuli za usafi na sio kufuta maadhimisho hayo kama baadhi ya watu wanavyotafsiri.
Rais ameelekeza hilo, tofauti na miaka mingine ambayo huwa tunasherehekea jamhuri yetu na uhuru wetu kwa magwaride na halaiki na ngoma za utamaduni na kadhalika. Mwaka huu akasema hebu tubadilishe, twende na staili nyingine na tukumbuke huko tulikoanza. Huko tulikoanza kauli mbiu ya marehemu baba wa taifa ilikuwa uhuru na nini? Uhuru na kazi.
Shughuli hii ni ya kwetu kama manispaa, kwa sababu manispaa jukumu lake la kwanza la kimsingi ni usafi. Yaani shughuli ya kwanza ya manispaa ni kuhakikisha mji uko katika usafi, mengine yanafuatia baadaye.
Wakati huo huo, manispaa ya Ilala imezindua zoezi hilo kwa kufanya usafi katika mitaa ya Kariakoo, ambapo mkuu wa wilaya hiyo Raymond Mushi amesema utaratibu unaoandaliwa ili kutenga siku moja ya mwezi ambayo itakuwa ya kufanya usafi kwa kushirikisha watumishi, wafanyabiashara na wananchi wa kawaida.
Leo tukaona tumeleta magari ya kuchukua taka zinazokusanywa na kuwaonyesha maeneo ambayo ni sugu kwa taka, ili baada ya wao kuona basi tutakubaliana mbele ya safari siku gani tutachelewesha kidogo kufungua biashara zetu, ili wote kwa pamoja tuingie kwenye zoezi la usafi katika eneo hili la Kariakoo.
Kutoka Dar es Salaam, Victoria Robert, Channel 10.